Akamwamsha Angel, Angel kama amemkumbatia hapo. Angel alivyomwambia kwamba mama alivyomwambia tabia mbaya au mama, akamwambia dada yake Mira hapo. Oya, saa ngapi Mira smile, Mira alivyomind basi. Akawa ameshuka huko chini basi akakutana na nani na mamake wa kambo. Akamwambia nakuaje, kwa nini unamtesa mdogo wangu? Kwa nini unafanya vitu kama utakujaga kuzaa? Basi wakawa wameshikana hapo. Na kwa bahati nzuri siku hiyo babake Mira alikuwepo. Basi alivyokuwepo hapo basi akawa amegombelezea hapo. Akasema inakuaje, kwa nini mnagombana? Mira akawa ameshapagawa akamwambia, I say, huyu mchumba wako huyo hapa nasikia nani nimepata taarifa zake kwamba anamtesa sana Mira. Mwanzoni mwa movie tunasikia sauti inaita baba. Tunaona binti anaingia hapa chumbani kwa babake, basi anamwamsha hapo dadi yake, anamwambia kwamba I say Mira anakufa, Mira anakufa. Basi akawa amemchukua dadi yake wakawa wameenda chumbani kwa Mira. Basi wafika chumbani kwa Mira na Angel, basi wakamkuta nani Angel anatapatapa hapa, basi akawa anatapatapa hapa na pale nini, mzee akachukua dawa chapo akajaribu kumpatia. Alipojaribu kumpatia, oya, dawa ilikuwa imeshaisha kitambo. Basi mzee alipogundua kwamba dawa ilikuwa imeisha, basi akaamua kumchukua binti yake hapa akampeleka hospitalini. Na siku iliyofuata sasa asubuhi yake mzee akawa anagomba kishenzi yani. Akamwambia sasa inakuwaje unatumia dawa mpaka unamaliza yote afu unakuwa uniambie kwamba dawa imeshaisha. Kwa basi alipomaliza na Angel akawa ameama kwa Mira. Huyu mzee huyu hapa ama ni mabinti zake. Huyu hapa mkubwa anakwenda kwa jina la Mira, na hapa mdogo anakwenda kwa jina la Angel. Mama wao ameshafariki ni miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa anaangalia kuhusu malezi na kila kitu, basi huyu mzee ndo anakifanya. Kwa hiyo ana uchungu nao sana. Na hapa akawa anamwambia nani huyu hapa Mira ambaye ni dada yake na Angel, akamwambia kuwa makini. Next time inabidi uzingatie kuhusu swala la dawa. Kabla hujalala, fuatilia dawa mdogo wako, kila kitu kipo sawa. Basi baada ya siku kadhaa kupita, tunaona mwamba anamleta hapa demu mkali kabisa, akimcheki kajazia nini kila kitu, yuko fresh. Basi akawa kwenye mahaba. Baada ya hapo tunaona udemu baada ya nani alivyopeleka macho yake kwenye TV, oya, akawa ameona picha ambayo ni ya nani? Ni ya Angel na picha ya Mira. Basi alivyocheki hapo akawa amechange. Akamuuliza inakuwaje, kwani picha ni ya watoto wako? Akasema hey, mimi na watoto bwana. Na watoto wawili na binti zangu wawili. Udemu anakwenda kwa jina la Charlie. Mimi sisi tutatumia jina ambalo ni mama wa kambo. Lakini nani mwambo hapa akajaribu kumconvince, akamwambia usijali, kila kitu kitaenda sawa na nini. Wewe unajua swaga za wanaume. Basi huyu mama wa kambo akawa amerejea na akawa amerudi. Huyu mama wa kambo akawa amelainika. Baada ya kulainika basi akawa amepanda huko juu ili waende kwa midinyano. Basi walipofika huko juu basi wakaanza mambo midinyano nini. Oya, mara papo oh, mlango ukafunguliwa. Baada ya mlango kufunguliwa ile kucheki hivi, mzee akawa ameshtuka akasema, Angel, inakuwaje unaongea nani unaingia bila kupisha hodi? Akasema ise, mimi nilikuwa sijui kama nyie mpo hapo ndani. Akasema inakuwaje umekuja bila kunitaarifu? Akasema ise, bibi alipata emergency ndio maana akawa amenidrop hapo nje na mimi nikaja moja kwa moja chumbani kwako. Basi mama wa kambo alivyoona hivyo akawa amemind, oya, akawa ameshuka hapo chini nini, basi akawa ameumuka kama kitumbua ambayo kiliwekwa Amira. Basi baada ya hapo nani mwamba naye akawa amemuingia hapo. Basi mama wa kambo basi hapo akawa anafoka, akamwambia oya, umeona tabia ya nani ya wanao, binti zako hawana heshima, sijui wanakuja kutuingilia pindi ambapo tupo chumbani. Akasema I say, mwamba naye saa ngapi asimchenje? Akamwambia mimi hapa mimi hao ni wa binti zangu, sasa mimi napeleka wapi? Mama mwenyewe kashafariki. Kama utawezana na Lee basi ni sawa. Lakini demu alivyosikia hivyo, kwa sababu ana malengo yake hapa katika nyumba hii, akakubali, akasema sawa, haina shida. Na mwamba nani akaweza kumconvince. Basi alirudi chumbani akamkuta oya, Angel ameshalala tena oya. Basi alimkuta Angel akawa ameshalala kwa mamusa, akamwambia oya, chapo yani nenda chumbani kwako. Basi Angel akawa ametoka, akawa ameenda chumbani kwao, na wao wakawa wameendelea na mambo yao. Na baada ya mambo hapa kupunguza uzito, basi akawa ameenda kumfuata Angel, akawa anamuuliza, akawa anamwambia sasa, pindi mlipoondoka wewe na dadako Mira, mimi nilihisi mpweke. Kwa hiyo mimi nilikuwa na girlfriend wangu, nikawa nimeamua kumleta hapa nyumbani, na lakini kwa sasa hivi natamani nimuoe. Sasa unasemaje kuhusu swala hilo? Unalizia ama inakuwaje? Basi Angel akasema sawa, haina shida kama umeamua hivyo, kwa sababu ulisema kwamba ulikuwa unajihisi mpweke hapa nyumbani. Haipingwi hiyo. Basi na asubuhi mapema hapo akawa anapata chai. Huyu mama kambo Angel alipofika hapo akawa anamfurahia na nini, akamwambia Angel my baby come. Basi akamuita hapo, baada ya kumuita akamwambia tulia basi, ngoja nikuletee nani chai. Akaenda akamletea chai nini hapo. Mwamba muda wa kuondoka kazini kwa amewadia, basi akawaga hapo akawa ameondoka. Hapa Channel alimsindikiza akawa amerudi. Oya, babake alivyoondoka tu Channel akawa amechange, akamwambia we hebu nyanyuka kwanza, unaanzaje kunywa chai? Na wewe nakwambia katika nyumba hii utoka na amani yani. Utoka na amani. Yani nataka kwanza muda huu hapa hapa. Yani nyumba yote uweze kuipiga deki. Cha kwanza hicho. Oya, Angel alivyosikia hivyo akawa ameshangaa kwa sababu ni kitu ambacho hakizoei. Kwa hiyo ni kama vitu vigeni kwake. Akamwambia unasemaje nipige deki? Akasema mimi ndo nasema hapa, yani kuanzia leo utakuwa unapiga deki, utakuwa unasafisha yani hapa ndani pote nataka pawe pasafi. Na baada ya kumaliza hapo ndo utakuja kula msosi basi. Oya, nakwambia Angel siku hiyo alipiga kazi, yani alideki nyumba nzima, akadeki nyumba nzima, sijui sebuleni, sijui wapi. Akawa amedeki na baadaye akaenda nani jikoni, osha mavyombo yote. Na baadaye baada alipomaliza kuosha vyombo akaenda kumtimbia huyo nani mamake wa kambo. Alipofika kwa mamake wa kambo akamwambia Auntie, nimemaliza. Akasema we unanitaje kwanza hapo? Auntie akamwambia kuanzia leo nataka wewe unaniita mama. Angel alivyokuwa mjanja akamwambia nakuitaje mama kwa sababu wewe sio mama yangu. Unasemaje kwamba mimi sio mama yako? Eti samani basi nitakuwa nakuita mama. Akasema ndio hivyo basi. Na baadaye mida usiku mwamba alivyorudi bambani babake Angel, basi akawa amerudi hapo, akawa amemlizia hapo Angel, akasema Angel upo wapi? Basi mama wa kambo akamwambia Angel yupo huko juu. Basi udadi yake akaenda chapo. Alivyoenda chapo akajaribu kumshika hivi Angel. Akasema inakuwaje? Mbona Angel leo kalala mapema? Alivyojaribu kumwamsha hapo Angel akasema sasa leo nimelala mapema sababu nimefanya kazi sana. Ila hajamaliza tu kuongea hivyo oya. Mama Kambo akawa ameshafika ni muda yani. Basi akamwambia aisee, mume wangu naomba tuende tukale kwanza afu mambo mengine tutaongea baadaye. Basi nani mwamba akasema sawa haina shida, na akawa amepotezea hiyo issue ya Angel. Na asubuhi yake sasa baada ya baba yake Angel kuondoka, oya dimba lilikuwa limewaka moto yani. Huyo hapa mama wa kambo akawa amemuita hapo nani Angel, akamwambia jana ulikuwa unajaribu kuongelea nini? Yaani usije ukasubutu, usije ukarudia tena kuongea kitu kama hicho. Piga magoti hapo. Basi akawa amempigisha magoti hapo. Baada ya kumpigisha magoti akamwambia oya ondoka hapa sitaki kuona, akawa amemzaba hapo. Basi Angel akawa ameenda chumbani. Oya alipofika chumbani yani kulia tu. Yaani kulia tu, na alikuwa alia aisee. Hata mimi mwenyewe hapa nimejihisi vibaya yani. Na baada ya siku kadhaa kupita tunamuona Mira akawa amerudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akamkuta nani? Mama wa kambo alikuwa amekaa hapo. Basi ule mama wa kambo nilipochapu kamsalimia hapo, vipi mzima unaendeleaje? Akasema nani Mira akamwambia aisee, wewe ni nani? Basi akamtambulisha mimi hapa naitwa Cheno na ni mchumba nani wa baba yako. Mira alivyosikia hivyo akashangaa. Akasema okay. Basi akawa ameenda huko juu nani gorofani. Alipofika kule gorofani akawa anamuuliza mdogo wake ambaye ni Angel, akasema inakuwaje mimi nilivyoingia pale nani sebuleni nilikuwa nimemkuta yule pale na sijui anajiita Cheno. Hivi ndo mke mpya wa baba? Akasema nani Angel akamwambia ndo mke mpya wa baba. Na asubuhi yake sasa mapema tu Angel akawa ameshamtafuta baba yake, akamuuliza inakuwaje baba, kwa nini umeamua kuleta mwanamke mwingine ndani humu ndani? Msa akamwambia si, ni kwa muda mrefu sana ni toka mama yenu alipofariki, ni kama miaka 8. Kwa hiyo mimi nakuwa najihisi mpweke. Na ndio maana nimeamua kutafuta mwanamke, lakini samahani Mira, kwa sababu nilikuwa sijakwambia na nilikuwa sijakutaarifu kuhusu swala hili. Naomba unisamehe. Sasa unasemaje, unamuonaje unani Channel? Akasema yupo vizuri, yupo vizuri na mimi pia nimekubalia uweze kumuoa. Yaani mazungumzo yote walikuwa wanaongea hapo, kumbe nani mama wa kambo alikuwa hapo akawa anawasikiliza. Sasa yeye yule mama wa kambo ikawa anamuumiza, ikawa ndani ya moyo. Na hapa tunaonyesha baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona mama wa kambo anakuja kumwamsha nani Angel kwa kumwagia maji. Akamwambia unalala hadi saa hizi? Inakuwaje unalala hadi saa hizi? Basi akawa amemwamsha chapu na kumwambia ndiye afanye kazi yake yani. Yaani kama vile mama wa kambo ameshamwajiri Angel kama mfanyakazi wa ndani beki tatu, yani tunaweza tukasema hivyo. Basi alikuwa hapa sebuleni mama wa kambo yeye anapiga msosi, kwa anakunywa chai nini, afu Angel huko ndo anafanya kazi yani, anaosha hapo, anasafisha yani hapo ndani, huko akawa analia yani, anamkumbuka mamake, yani anakumbuka mamake alikuwa mtreat kama hivi. Oya, kuweni makini na tuwaheshimu sana, tuwa respect watu ambao wanaishi na mama wa kambo. Na jioni ya hiyo siku basi tunamuona huyu hapa mwamba yupo na mchumba wake. Na baadaye kidogo, baada ya dakika kadhaa tunaona Angel akawa ameingia. Baada ya Angel kuingia, babake akamuuliza vipi Angel unaendeleaje? Angel akasema naendelea vizuri lakini nimechoka aisee. Yaani najihisi mwili uchovu, najihisi kuchoka sana. Basi baada hapo Angel akaamua kuingizia ombi lake. Akamwambia aisee baba, mimi naomba nirudi kwa mama, nirudi kwa nani, kwa bibi yangu. Babake akamwambia inakuwaje, kwa nini unataka kurudi kwa nani, kwa bibi yako? Akasema ndio, mimi nataka nirudi kwa bibi, kwa nani, kwa bibi. Basi huyu babake akamwambia eti aisee, kurudi kwa bibi yako haitowezekana kwa sababu bibi yako hayupo na kashaondoka, kuna mahali fulani ameshaenda. Akasema mimi nitamsubiria, mimi nitamsubiria, yani kimpeleka mimi nitamsubiri, nitakuwa mvumilivu mpaka siku atakaporudi. Lakini babake akamwambia eti sukaa hapa, tukae sisi wote, unaona hapa kuna mamako huyo hapa na kuna mimi pia, yani tutakaishi vizuri. Lakini asichokijua huyu nani babake Angel, aisee, yani siku atakuja kugundua kwamba mwanae anapitia mateso kama haya, sijui kama atamtafuna huyo hapa mchumba wake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Angel akasema aisee, naweza nikafa hapa nyumbani kwa babangu. Basi akatumia muda ule mamake ambaye alikuwa anapika, akatumia muda ule akawa ametoka chapo akaingia mtaani. Kwa bahati nzuri akawa amekutana na huyu mdada hapa, akawa amemwomba simu, akamwambia aisee, dada naomba nisaidie simu, kuna ndugu yangu nataka nimpigie mimi na dharura na tatizo. Basi umsista akawa amempa simu hapo, Angel akawa amempigia dada yake Mira, akamwambia aisee, dada rudi nyumbani haraka, rudi nyumbani haraka, mimi naweza nikafa. Na akawa amekata simu na akawa amempisha yule dada mwenye simu. Na mida baadaye sana basi mama akambo akawa anasikia mlango ukawa unagonga kwa nguvu kwa hasira. Akasema subiri nakuja kufungulia. Alivyokuja kufungua hivi, oya Mira huyo hapa akawa ameshafika. Kwa hiyo akamuuliza Angel upo wapi? Angel upo wapi? Mama akamwambia Angel yupo kule juu. Alipofikia kule juu Akamwamsha Angel, Angel kama amemkumbatia hapo. Angel alivyomwambia kwamba mama alivyomwambia tabia mbaya au mama, akamwambia dada yake Mira hapo. Oya, saa ngapi Mira smile, Mira alivyomind basi. Akawa ameshuka huko chini basi akakutana na nani na mamake wa kambo. Akamwambia nakuaje, kwa nini unamtesa mdogo wangu? Kwa nini unafanya vitu kama utakujaga kuzaa? Basi wakawa wameshikana hapo. Na kwa bahati nzuri siku hiyo babake Amira alikuwepo. Basi alivyokuwepo hapo basi akawa amegombelezea hapo. Akasema inakuaje, kwa nini mnagombana? Mira akawa ameshapagawa akamwambia, I say, huyu mchumba wako huyo hapa nasikia nani nimepata taarifa zake kwamba anamtesa sana Mira. Muda huo hapa nani babake alikuwa na uhakika wote, kwa hiyo amegombelezea hapo basi. Na baada ya siku kadhaa kupita basi huyu hapa mama wa kambo akakaa akasema, I say, huyu hapa Mira anaweza kaniharibia mpango wangu. Basi jioni fulani hivi mama hapa wa kambo akawa amezama kwenye kibegi cha mume wake. Kwa kibegi cha mume wake kulikuwa na dola kama 5,000. Ile ambazo za kibongo ni kama milioni 12. Basi akawa amechukua dola 1,000 chapu na tunaonyesha upande wa pili huku mzee yupo anaongea na watoto na binti zake. Basi akawa anaongea hapo, anaelekeza nini mikakati na jinsi gani mambo yatakavyokuwa yanaenda hapo nyumbani. Basi huyu mama kama akaamua kutumia hiyo fursa, akaenda chumbani kwa kina Mira, akachukua zile hela akawa ameziweka kwenye begi ya Mira na akawa ameondoka. Asubuhi yake sasa, oya, dimba lilikuwa limeshapata moto yani. Huyu hapa mume wake akawa anamuuliza mchumba wake, akamwambia, oya, inakuwaje mimi niliacha hapa dola 5,000? Mbona sijakuta nani hizo dola 5,000, nimekuta tu dola 4,000 na hiyo dola 1,000 imeenda wapi? Huyu hapa mchumba wake akawa amemwambia, I say, kwa nini unashtaki kwamba mimi nimechukua hela zako? Mimi siwezi nikachukua hela yako bila ruhusa yako. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Labda twende tukaulize nani watoto wako. Kwa sababu jana nimeona Mira aliingia humu chumbani. Saa ngapi mzazi shuke hapo chini? Akashuka chini na kwa bahati nzuri akamkuta Mira alikuwa anaondoka. Akamwambia Mira, I say, ngoja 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 hapo usiondoke kwanza. Kuna kitu nataka nicheki. Kuna kitu gani? Basi alivuta kwanza bishana babake akamwasha kibao. Baada ya kumwasha kibao akachukua nani kimkoba chake hicho. Baada ya kuchukua kwenye kimkoba akasearch. Na alivyosearch hapo, oya, saa ngapi asikutana na zile dola 1,000 akakutana nazo hapo, basi akawa ameshangaa. Na ndio ulikuwa mpango wa mamao wa kambo. I say, ili dude ni la moto sana. Nadhani hapo ndio utakuwa ni mwisho wa part 1. Sasa usikose part 2. Usisahau ku like, ku share, ku comment na ku subscribe ili tuweze kukuza familia kubwa ya hapa Echo Recap. Hadi wakati mwingine tena. Bye bye.